Bana, mambo ni vipi? Hope uko poa kabisa. Sasa habari ni nyingi sana, habari ni nyingi sana zinatokea kwa wakati tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana ama kitu ambacho kinazungumza zaidi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Official Nai. Iko hivi bana, kama unavyokumbuka ni kama tarehe 28 vile, kwa Jumamosi tarehe 28 kulikuwa na hii katika kutimiza miaka 10 ya mziki wa Diamond Platnumz. Ndo hivyo alichagua baadhi ya watu na kwenda nao huko Kigoma. Safari ya Kigoma ilianza tarehe 28, wakaenda huko wakaspend kwenye treni hivyo, mavitu mengi yalikuwepo, klabu, msosi na vitu vingine kama hivyo, mpaka design fulani hivyo watu walikuwa wanatamani basi tusifike, tusifike basi, unajua iko hivyo. Lakini wakafika siku ya Jumatatu, mapokezi yalikuwa mazuri na mambo mengine kama hayo yaliendelea, unajua. Lakini wakafikia kwenye hoteli, yani wasanii wote wakafikia kwenye hoteli, gharama zote kuanzia usafiri, kuanzia gharama za usafiri, kwa chakula na kila kitu na malazi, kila kitu alikuwa anagharamia nani? Diamond Platnumz, katika kuhakikisha kwamba anawashukuru vizuri wale watu ambao wamemsupport. Alienda na watu wengi sana, behewa 8 za treni sio mchezo, ni kwamba watu wengi sana ambao alienda nao, wasanii ni wengi sana ambao alienda nao, akiwemo na huyo Official Nai ambaye amezua gumzo kati ya watu wote. Sasa bana, nimekuletea story, my story. Na hivi wako safarini kurudi Dar es Salaam kama unavyofahamu. Show ilishafanyika usiku ule wa tarehe 31 kuamkia mwaka mpya, na hivi wako njiani kurudi. Hatujui watafika kesho ama ni vipi, ila tuzidi kuwaombea. Sasa nimekuletea baadhi ya matukio ambayo yalitokea zaidi na ambayo yanazungumzwa zaidi. Iko hivi. Lakini ninachotaka kukifanya sasa hivi ni kukumbusha tu kwamba hauja subscribe channel hii, acha kufanya ni kwenda chini ya hii video na kubonyeza hilo neno subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele pia utaibofya. Iko hivi bana, katika harakati hizo za kwenda huko Kigoma, na miongoni mwa wasanii ambao alitangulizana nao na ambao walipata ticket ama mwaliko wa kwenda huko Kigoma alikuwepo na Nai. Ni Official Nai, ni model, yani ni model, ni mtu ambaye anadili na fashion, na ni famous kidogo, iko hivyo, anafahamika kwa jina la Nai Huda. Na yeye vile vile kwenye yale matangazo Diamond alikuwa anaweka kwamba mtu fulani ataenda, tutakuwa na mtu fulani kwenye treni tuanze Kigoma, na yeye pia picha ya Nai ilikuwepo pale. Sasa Nai ameonekana akiwa karibu sana na Diamond huko Kigoma, kiasi cha kwamba mpaka ikafikia kipindi eti inasemekana kwamba eti walilala pamoja, eti jamani, kwamba yani walilala chumba kimoja Diamond pamoja na nani, na huyu Bi Kidawa, Mashoga Kidawa ambaye ni Nai, eti walilala chumba kimoja. Sasa cha kujiuliza ni kwamba je, Tanasha alikuwa wapi au alizungukwa zungukwa na nini mpaka asijue kilichokuwa kinaendelea? Kwa sababu katika hiyo safari Diamond alikuwepo, yani Diamond alienda na Tanasha, yani Tanasha ambaye ni mpenzi ama mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz alienda naye kwenye hiyo safari. Na kama unavyojua kama ni wapenzi basi wangelala pamoja, yani kwamba kama ni hoteli basi chumba kimoja angelala Diamond na Tanasha, lakini sielewi Tanasha alikuwa wapi mpaka watu na kamera zao wakapiga piga wakakuta kwamba eti Nai ndio huyu Nai pamoja na Diamond eti walala chumba kimoja. Ndio watu wakawa wanasema, ndio watu wanaanza kusema sasa huyu Nai akazani basi ili ampindue huyu Diamond 2020 aanze na Nai, basi hatimaye basi hata Nai vile vile azae mtoto basi iwe yani iwe njema kwamba 2020 Dai aanze na nani? Na Nai. Unajua watu yani ni kwamba tumemchukulia Diamond kwa upande wa mahusiano, yani Diamond ni mtu ambaye tumemchukulia in wanaita ni negative way. Yani ni kwamba vile tu kwa kuwa tayari ni mtu ambaye ameshazaa na kuacha, ambaye haoi hivyo, kwa watu wanajua tu miaka nenda rudi, hii ndio tabia yake hiyo hiyo. Unajua kama mtu kabadilika, lakini watu bado wanaidis tu ile tabia yake ambayo yuko nayo awali. Iko hivyo bana, comment nyingi sana kama huyu hapa anasema naye eti watu wanasema sasa ni zamu yako basi shoga yangu, jitahidi ubebe mimba ya mapacha wa kike. Yaani design fulani hii ni comment, yani mtu anamwambia eti Nai watu wanasema sasa hivi ni zamu yako, ajitahidi abebe mimba ya watu ya mapacha wa kike. Unajua iko hivyo. Kama unavyofahamu Diamond ni mtu ambaye amezaa na wanawake kama watatu hivi, unajua akiwemo huyo Tanasha ndo ambaye ni watatu. Sasa huyu anamwambia, yani anampa ushauri naye kwamba sasa hivi ni zamu yake, ajitahidi ambebee mimba Diamond, huenda naye pia atakuwa ni miongoni mwa watu, atakuwa basi ataolewa na Mondi, kwa sababu kama hao watu wote wamemzalia Mondi na Mondi ameshindwa kuwaweka kwenye chama la ndoa, ameshindwa kumuoa hata mmoja wapo. Je, ni nani basi ambaye akimzalia anaweza kamoa? Basi huyu ndo amemshauri basi azae hata mapacha. Unajua watu wengi sana, familia nyingi sana zinapenda mapacha. Yaani ikifikia kipindi umemtunuku mume wako umemzalia mapacha, yani atakupenda sio poa. Sasa watu ndo vile yani wanatamani za yani mimi mtu yani huyo naye amzalie Diamond mapacha hata watatu hivyo, hata wanne au hata wawili. Huenda Diamond atampenda kuliko hao waliomzalia mtoto mmoja mmoja, japokuwa ni mtoto mmoja mmoja kwa wakati tofauti tofauti, kwa sababu Zari ana watoto wawili kwa Diamond, lakini ndoa bado na haitokuwepo kwa sababu tayari amesha move on. Hivyo hivyo ukija kwa nani huyu, ukija kwa Hamisa Mobetto ana mtoto mmoja kwa Diamond. Ukija kwa Tanasha na mtoto mmoja. Kwa hiyo anatamani hata basi huyu amzalie hata mapacha, yani tena wewe wa kike, kwa sababu idadi kubwa ya watoto Diamond inaonekana kabisa ni watoto wa kiume. Ana watoto wa kiume watatu sasa hivi, Tiffah mwenyewe ndo wa kike. Unajua iko hivyo na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine anasema comment, huyu anasema uko vizuri Mondi, sijui hajakuona maana apitwi. Huyu mwingine anasema yaani waalikwa wote wa Mondi ulipendeza wewe tu au kwa vile wewe ulikuwa mbichi peke yako. Yaani huyu amefanya kumsifia naye. Unajua kuna wakati fulani hivi pale stage alipokuwa anapiga show yake Diamond usiku ule wa tarehe 31, aliwakaribisha wale stejini wale watu wote ambao alitoka nao da, yani wale watu wote ambao walikuwa kwenye train, akawa anamtambulisha kila mmoja. Ilipofika zamu ya Nai, alionekana kapendeza, afu amematch kama walipendezana sana na Diamond. Kwa watu wakawa wanasema da, yani kati ya watu wote wewe peke yako ndo ulipendeza, kwa vile ndo ulikuwa mbichi peke yako. Ila hapa kwenye ubichi mimi nakataa jamani. Mbona yule hadi Stella mbona alikuwepo yule Beyonce ambaye alikuwa inasemekana kipindi kile kwamba ndo anadate ama anatoka na mahusiano ya kimapenzi na Mlela. Mbona naye alikuwepo na yule sio mbichi? Mbona jamani tumeona tunataka watu wapigane ngumi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo bana, yeye alionekana ndo kupendeza peke yake, huyo ndo kutokana na comment yake hivyo akaona hivyo, lakini ndo hivyo bana, naye eti inasemekana kwamba alikuwa karibu zaidi na huyu Diamond Platnumz huko Kigoma. Lakini mbona Tanasha na yeye alikuwepo maeneo hayo? Au ni vipi? Unajua Tanasha asingekuwepo ndo hapo watu wengi sana tungepata kudis, kwa sababu hata kipindi kile Diamond alipokuwa kule Dubai, ikatokea skendo ama zikatokea habari chini chini kwamba kuna kisichana kilikuwa kinajipendekeza kwa Diamond, na Diamond na yeye alikuwa kama analia hivi kwa chini, yani kama uzunguzungu mwingi ulipita pale kwa sababu Tanasha hakuwa around. Lakini vile vile hata kule Dubai vile vile alikuwepo hadi nani? Official Lina, ikaonekana kwamba yuko karibu na they wako toka wanasema ina maana Lini amemfuata kule Diamond kwa sababu Tanasha hakwenda Dubai. Kwa sasa hivi ndio maana Tanasha ameamua kwenda na nani? Na Diamond, ili vitu kama hivi vya kizunguzungu visipite. Sasa kama Tanasha ameenda bana, halafu mambo kama haya yakatokea, kuna kitu gani hapo? Anyway, huenda tu ni mambo ya watu ambayo wameamua tu kuyazusha, ila hakuna ukweli. Ila unapozungumzia Tanasha na Diamond sasa hivi ni watu ambao wako kwenye mapenzi, hasa ni watu ambao wako kwenye mahusiano yao ambayo yako serious. Mpaka afike kipindi amini Diamond mwenyewe amesema kwamba huenda mwaka huu anaweza akamuoa Tanasha kwa sababu ni mwanamke ambaye ametokea kumuelewa kuliko wanawake wengine wote. Na hiyo yote ni kwa sababu katika familia yake Diamond ndugu zake wengi wameoa na kuolewa, amebaki yeye tu, hivyo ameahidi na yeye anaweza akafanya kitu. Lakini mbali na hilo, Tanasha anaonekana kumpenda sana Diamond kwa sababu ni ana mtoto mdogo kabisa ambaye hajafikisha hata mwaka, lakini amekubali kupanda naye treni. Kwenye treni mnakaa siku kadhaa, yaani sio siku moja, mnakaa kwenye treni, mambo mengi sana yalikuwepo, kulikuwa na klabu. Kwa hiyo mtoto hakuweza kutulia mpaka design fulani hivi mtoto akawa anaonekana kama ana mabaka mabaka huku, watu wakawa wanasema Tanasha bwana, umebeba mtoto mdogo huko. Unaona mtoto kama katoka maalama, alafu vile unajua hali ya hewa kule Kigoma sio nzuri kihivyo, kuna baridi, alafu akaamua kumbeba mtoto. Hayo yote ni mapenzi tu. Na kama unavyokumbuka Tanasha mwenyewe alitupromise kwamba mwezi huu hapa Januari anaweza akatoa ile EP yake, lakini ameamua kuahirisha kwa sababu ya kumsupport kipenzi chake. Na hata ukweni kule Tanasha amepokelewa kitofauti kabisa, yani amepokelewa vizuri kabisa, japokuwa iliishwa kupokelewa ama kupendwa ukweni hakuanza Tanasha. Ni watu wengi sana ambao walianza hapo, kama nani, Zari alikuwa anapendwa sana ukweni hata kabla kutoka hizo tofauti. Hamisa Mobetto, hata Wema Sepetu alikuwa anapendwa sana ukweni, lakini akaja kutokea mambo hayo. Lakini so iko sio kitu ambacho kinaweka uhakika kwamba Tanasha hatoacha, hapana. Unajua Diamond bana ni mtu ambaye hadi sasa hivi ni undefined. Yani ni mtu ambaye yani da si wewe yani unashindwa kabisa kumuelezea inapofika kwenye sekta ya mahusiano ama mapenzi. Na ndio maana hata Queen Darleen ambaye ni mdogo wa Diamond aliwahi kusema kwamba kwa habari ya kuoa sasa hivi Diamond tusahau. Yani tusahau kabisa. Yani inaelekea kabisa Diamond ni kwamba mpango wa kuoa hana. Kwa sijui lakini sielewi itakavyokuwa, ila ndo hivyo bana. Nai ameonekana akiwa karibu sana na Diamond huko Kigoma na ikasemekana kwamba wamelala chumba kimoja. Sasa swali ni kwamba muda ambao wamelala chumba kimoja, Tanasha alikuwa wapi wakati wote walifikia hoteli moja? Nikupe hilo swali mwenzangu, labda unaweza kulijibu. Sina la ziada, nakupa uhuru wa kutoa maoni yako. Usisahau ku like, kushare vile vile, na kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.